Ni njia ya usafiri inayotumika sana hapa nchini, imewapatia wengi ajira, lakini njia ya uchukuzi ambayo inaleta madhara siku hadi siku, sio majeruhi tu, bali hata vifo. Mwanahabari Hussein Mohamed anadadisi suluhu ya swala hili ambalo limekuwa janga katika taifa letu.
Kuna wakati kuna kuanga kuzuri sana, kameivana kabisa ile mzuri. Kwa siku unafaa kuwa saa ingine tunapata hata 1,000 na 2,000 na kitu hivi.
Usafiri wa pikipiki maarufu kama bodaboda unaendelea kushamiri kwa kasi ya ajabu, si vijijini pekee, hata maeneo mijini pia yamefikiwa na bodaboda. Lakini wengi wa madereva hawa wa bodaboda hawajui taratibu na sheria za barabarani, huku wengi wakijisikia fahari kubwa kuendesha pikipiki kwa mwendo wa kasi bila hata kujali uhai wao. Kupata ukweli wa mambo, tuzuru kaunti tofauti. Hapa ni katika hospitali kuu ya Kisumu, na hapa ajali 10 za bodaboda huripotiwa kila wiki, jambo iliyopelekea kuwa na wodi maalum ya waathiriwa hawa wa ajali hizi za bodaboda. Majeraha yakiwa wazi, mguu uliowekwa plasta, michibuko katika miguu na hata vyuma mahsusi za tiba.
Gari linigonga kama niko kwa barabara nakuja, na alikuwa naingia na ku give way. Alikuja tu hivi akaingia, na vile kuingia hivi akaepa mtu wa baiskeli huku pande yake ya left, kurudi huku ndani kwa line yangu akanichota na tukagongana head on. Nimefunjika mguu yote hapa kwa pacha hapa juu nimefunjika.
Lakini je, ni nini inachangia ajali hizi?
Watu wakitoka mtihani form 4, darasa la 8, wengine wanasema wacha nibaie mtoto yangu pikipiki angoje na result. So that's why every year watu wanaongezeka.
Jifunza leo na nataka pesa. Na kama tungekuwa na mpangilio, serikali tusaidie kukuwa na kamkopo kadogo hivi kama 5,000, 10,000, alafu haina interest. Tunaona hapo mtu atachukua aende driving at least apate ka license, alafu hapo accidents zitakuwa zina reduce.
Waendeshaji wa pikipiki sana sana, kwa sababu wengi wao wamegraduate kutoka baiskeli, wanaona kama kwamba kuendesha pikipiki ni kama ile tu kuendesha baiskeli. Mtu anaenda kwa sababu anajua ile kustabilize ile pikipiki, namna vile ana stabilize baiskeli bila kujali kwamba uzito ya pikipiki ni tofauti na ile ya baiskeli.
Kule Bungoma, licha ya kuwa na zaidi ya shule 8 za mafunzo ya pikipiki katika kaunti hiyo, bado ajali zimekithiri, huku hospitali kuu ikipata waathiriwa 16 kila mwezi.
These are patients who come with accident, and the accident, they come with various fractures. And these are patients now who will be in the ward for at least a minimum of 10 weeks. So you can see putting a patient in the ward for 10 weeks. That is a loss of economic times. Some of them are sole breadwinners.
Nako katika kaunti ya Machakos, ndani ya kituo cha polisi, ni dhahiri kuwa bodaboda hizi zimekuwa donda sugu kwa wenyeji, ajali kila kukicha. Swali ni je, mbona suluhu haipatikani? Huenda yote ni kupitia ushawishi walionao, kwani wakati wa kampeni waendeshaji bodaboda aghlabu hutumiwa na wanasiasa kupitia umaarufu wao vijijini. Na ni hivi majuzi tu walipofunga barabara kuu ya Mombasa kwa muda takriban saa 7 hadi pale walipopata nafasi ya kuzungumza na kiongozi wao. Yote 9 10, licha ya msukumo walionao, kama kweli wanataka kuliepusha taifa la Kenya na suala la ajali ya pikipiki, waendeshaji bodaboda basi hawana budi ila kuheshimu utawala wa sheria. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.